117 wokovu. Nilipofika Goligota nikaiona huko neema kubwa kama moto, neema ya ajabu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
I greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ.
Nawasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
My fellow brothers and sisters, we ought to thank God for protecting us throughout all week.
Ndugu na dada, inabidi tumsifu Mungu kwa kutulinda juu ya wiki mzima.
Alituchunga semaine yote na alitufikisha hii semaine.
He protected us throughout the whole week and he made us arrive this week.
Njoo pale ndugu yangu na dada yangu, ile tumshukuru Mungu juu yake.
That's why, my brothers and sisters, that we have to give thanks to God.
Amen. Amen.
Hatukumupatie kitu, mais kwa neema yake, kwa upendo yake alitusaidia na leo tunaonana tena.
We gave him nothing, but by his grace, through his love, he helped us. And today we
Amen.
Njoo kwa ile kila mtu atamshukuru Mungu wake.
see each other again. That's for that everyone will give thanks to his God.
Ndugu yangu na dada yangu, tunaanza service yetu ya leo.
My brothers and sisters, we begin the service of today.
Tutenda na kushimama tusome Biblia yetu.
I wanted all of us to stand up to read the scriptures.
Tutasoma Psalm chapitre 138.
We are going to read in the book of Psalm chapter 138.
Psalm 138
Psalm chapter 138
kuanzia pa verset 1 to 3.
from verse 1 to 3.
Tutasoma. I will praise you, Lord. I will praise you, Lord, with all my heart. Before the gods, I will sing your praise. I will bow down toward your holy temple. I will praise your name for your unfailing love and your faithfulness. For you have exalted your solemn degree that suppress your fame. When I called you, you answered me. You greatly emboldened me. Brother can read in French.
Zaburi 138. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitakusujudu nikilikabidhi hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile niliyokuita uliniitika, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Amen.
Brother also can read in French.
Nous lisons Psaume 138, nous commençons par le verset 1. Je te célèbre de tout mon cœur. Je chante tes louanges en face des dieux. Je me prosterne dans ton saint temple et je célèbre ton nom à cause de ta bonté et de ta vérité. Oui, tu as surpassé la réputation dans l'accomplissement de tes promesses. Lorsque je t'ai appelé, tu m'as répondu. Tu m'as encouragé, tu m'as fortifié. Amen.
Amen. Amen.
Ndugu yangu na dada yangu, hapa ni David.
My brothers and sisters, here it's David.
David alielewa bukubwa bwa Mungu, aliona buzuri bwa Mungu na alisema kwamba nitakushukuru Mungu we peke.
David understood the greatness of God. He saw the goodness of God, and he said that I will give thanks to God, you alone.
Ndugu yangu na dada yangu, Mungu ye peke ndio anahitaji kumwabudiwa.
My brothers and sisters, God alone deserves the
Amen.
Njo pale ndugu yangu na dada yangu, pale tukunaimba Jésus revient, kisha hii mwimbo tutenda kuomba Mungu juu ya kwanza ya service yetu.
praise. That's why, my brothers and sisters, as you're singing Jesus is Coming, after that song, we are all going to pray to God for the beginning of our service.
Tutaimba kisha tutaomba.
We'll sing, then we'll pray.
Jésus revient.
Alléluia. Jésus revient. Alléluia.
Oh,
Jésus revient. Alléluia. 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 Sera-t-il prêt quand il viendra? Sera-t-il prêt quand il
Are all going to pray in the mighty name of our Lord Jesus Christ.
Tunaenda sisi zote kuomba kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we pray. Amen.
Amen.
You may all be seated.
Tunaweza kuketi.
Before we pass on to our next step, we are going to invite Sister Alphonse.
Kabla tujaendelea, tutamwalika dada Alphonse,
She has a special song to sing for a God.
ana nyimbo ya upekee.
Sister can come.
Dada anaweza kuja.
That's why we've reached onto our next step.
Tuko kwa kipindi kingine,
We are all going to praise our God.
tunaenda sisi zote kumsifu Mungu, tumutukuze Mungu na kumusifu kwa mema yake.
Let's sing for our God and praise for his mighty work. Let's all sing these two songs.
Sisi wote tuimbe nyimbo mbili.
Sister Bea, she's going to lead us.
Dada Bea atatuongoza.
Je suis belle.
Brothers and sisters, everything is at hand.
Na ndugu na dada, kila kitu kiko mwisho,
Amen.
Everything is at hand.
kila kitu kiko
Amen.
The things that you see in this world, it's going to perish.
mwisho. Vitu unavyoona duniani vitapotea, viko mwisho.
It's at end. We are about to listen to the word of God.
Tunakaribia kusikia neno la Mungu.
Before we call the preacher, we are going to invite Brother Moses to pray for the offering and for the starting of the service.
Kabla hatujamuita mhubiri, tutamuomba ndugu Musa aombe kwa sadaka na kwa ibada ya
Mtakatifu Baba yetu,
Haleluya. Imana ibahe umugisha mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo.
Imana ishimwe cyane.
Mungu apewe sifa.
Imana igize neza muri iki gitondo cy'uyu munsi.
Mungu amefanya tena vizuri asubuhi ya leo.
Ndahamya ntashidikanya ko buri wese yayishimye,
Ninashuhudia kwa kila mmoja anamshukuru.
kubera ntawe utayishima.
Hakuna mwenye hawezi akamshukuru.
Ndizera yaturinze,
Ninaamini ametulinda,
yatuyoboye, aho umugore yari aryamye
ametuongoza. Kwenye alikuwa analala,
atazi aho umugabo aryamye,
bibi alipolala kujua mahali bwana analala,
aho umwana yari aryamye
kwenye mtoto alipolala
atazi aho umubyeyi we aryamye.
hakujua mahali mzazi wake amesinzia.
Aho murabizi ko ababyeyi bakunda abana,
Unajua pia wazazi wanapenda watoto,
ariko ndizera ko batari bazi aho bari.
lakini waliposinzia hawakujua tena kwenye watoto wako.
Ntiwaba utazi aho uri ngo umenye aho undi ari.
Kama hujui kwenye uko, hautajua kwenye mwingine yuko.
Imana yo iravuga ngo ni igicucu cy'urupfu.
Mungu anasema ya kuwa ni kivuli cha mauti.
Ushatse wagendera ko
Inawezekana ukapotelea kule.
Imana ibishatse yakureka ugataha,
Mungu akipenda anaweza kukuacha katika usingizi unarudia nyumbani, lakini vile amekuchunga ukaamuka, hakuweza kuacha urudi nyumbani.
ahubwo yakurinze ukaramuka, iko ishobora no kukureka ugataha, ariko Imana yaturinze.
Mungu ametulinda.
Iyo Mana yaturinze ishimwe kandi ihabwe icyubahiro.
Mungu aliyetulinda apewe sifa na shukrani.
Iyo Mana yarinze imiryango yacu,
Mungu aliyelinda familia zetu, aliyetulinda na kila wasiwasi,
iyo Mana yaturinze agahinda, iyo Mana yaturinze amarira,
aliyetulinda na kila kilio, machozi, huyo Mungu apewe sifa.
iyo Mana ishimwe kandi ihimbazwe. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ese frere, kubivuga biroroshye
Ndugu yangu, dada yangu, kuyasema ni rahisi,
ariko birakomeye cyane.
lakini ni vya nguvu.
Imana ni ukuvuga ngo irakomeye.
Ni kusema Mungu ni mwenye nguvu.
Imana idahari natwe ntabwo twahaba,
Kama Mungu hayuko na sisi hatuko.
ariko Imana na yo yitwa Imana kubera duhari.
Mungu anaitwa Mungu kwa sababu tuko.
Iyo bavuze ngo Imana,
Wanaposema Mungu
baba bavuze ngo igisengwa.
wanamaanisha mtu wa kuombwa, kwa sababu tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Duhari ngo dusenge Imana. Imana na yo ari ngo tuyisenge.
Mungu yuko ili tumwabudu.
Ni ibintu bibiri.
Ni mambo mawili.
Imana idahari ntabwo twahaba.
Mungu kama hayuko na sisi hatuko, na Mungu yuko kwa sababu tuko kumwabudu.
Imana kandi na yo iriho kubera duhari. Imana ihabwa icyubahiro kubera tuyishimira.
Mungu anapewa ile heshima kwa sababu tunamshukuru.
Niba hari ikintu gikunda icyubahiro,
Kama kuna kitu kinapenda ile heshima, Mungu naye anapenda ile heshima.
Imana niyo ikunda icyubahiro cyane. Imana yaravuze ngo
Mungu alisema,
icyubahiro cyanjye
ile heshima yangu, utukufu wangu, sitapea mtu utukufu wangu.
ntabwo nzagiha undi, aho kugira ngo icyubahiro cyanjye ngitange.
Ili utukufu wangu ni upeane, muyasikie katika hali ya roho.
Mu byumba muri mu mwuka, icyubahiro ni ijambo ry'Imana.
Utukufu ni neno la Mungu.
Imana rero Ngo aho kugira ngo ijambo ryanjye riveho, isi n'ijuru byavaho, ariko ijambo ryawe rikazahoraho iteka ryose.
Mungu alishasema ili neno lake litoke, mbingu na nchi inaweza ikatoka, lakini neno lake linadumu milele yote.
Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Imana ni igitangaza.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Imana ni nziza.
Mungu wetu ni mzuri.
Imana irera kandi irakiranuka.
Mungu ni mtakatifu na ni mwenye haki.
Imana yaraturemye.
Mungu alituumba.
Imana yaraduhamagaye.
Mungu alituita.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Hariho abantu bashidikanya kwizera,
Kuna watu bado hawaamini imani.
ariko serepe uwakubaza impamvu duhuriye hano
Ndugu yangu, dada yangu, mwenye anaweza kukuuliza nini maana ya kusanyika hapa, unaweza ukasema maana ya kusanyika hapa.
wayisobanura? Frere David yari muri Congo Kinshasa,
Ndugu David alikuwa anaishi Kongo, pande ya Kinshasa.
nanjye nari muri Congo Masisi.
Mimi nilikuwa upande wa Masisi.
Frere Moise yari muri Congo Bukavu.
Ndugu Moise alikuwa Bukavu.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Sinzi papi niba yarari muri Bandundu,
Papi sikujua naye alikuwa ingine sehemu gani.
ibyo ntabwo mbizi, ariko Imana,
Sijui hayo, lakini Mungu, neno la Mungu linatuonyesha
ijambo ry'Imana riratubwira ngo turi amabumba, turi amabumba.
tuko muumbo.
Ehe, Imana ibari guhugisha frere.
Amen.
Wihangane nyine.
Mjitahidi.
Noneho bisobanuye neza, twebwe turi amabuye.
Ni kusema sisi tuko kama mawe.
Noneho ni ukuvuga ngo
Ni kusema
Imana yacu na yo ni ibuye.
Mungu wetu naye ni ile jiwe.
Murabizi ko twubatse ku rutare,
Mnajua tumejengwa katika mwamba.
kandi urwo rutare Imana iravuga ngo n'amarembo y'ikuzimu
Na katika hiyo mwamba Mungu alisema hata milango ya kuzimu haitaweza kuitikisa.
ntabwo azarunyiganyiza. Nawe noneho wiyumve, noneho wubatse kuri urwo rutare.
Usikie na wewe kuwa unajenga katika hiyo mwamba.
Ni igiki cyakunyeganyiza frere?
Nini sasa kutingiza?
Ni ukurwara se?
Ni magonjwa, ni njaa, ni kuvaa uchi, ni kifo.
Ni inzara se? Ni ukwambara ubusa se? Ni urupfu se? N'urupfu ntabwo rwadutandukanya na Yesu Kristo.
Na kifo haitatutenga na Yesu Kristo.
Mungu ababariki sana.
Amen.
Ehe, reka tuzamure idarapo.
Tupandishe kwanza bendera yetu.
Ntabwo twavugisha amagambo gusa bene data.
Hatuwezi tukaongea tu.
Ndizera ko uyu munsi wa none
Naamini siku ya leo
tugiye gusaba Imana idufashe kugira ngo tuze kurangiza iki kibwiriza,
Mungu atusaidie tumalize hii somo
kandi Imana irabikora.
na Mungu atayafanya.
Reka mwene data adusomere Zaburi ya 63,
Ndugu asome Zaburi 63
urahera ku murongo wa mbere,
kuanzia mstari wa kwanza
shaka uhagarare ku murongo waho wa gatandatu.
kushuka mpaka 6.
Amen.
Zaburi 63 mstari wa kwanza mpaka 6 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uchovu usio na maji. Ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai. Kwa jina lako nitainua mikono yangu, nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono. Kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha, ninapokumbuka kitandani mwangu na kutafakari wema makesha yote ya usiku. Amen.
Reka dusenge.
Tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Imana ibahe umugisha mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo.
Zaburi iravuze ngo Mana yanjye ni wowe Mana yanjye,
Daudi amesema, Mungu wangu wewe ndio Mungu wangu, ninaamka asubuhi na mapema kutafuta.
ndazindukira kugushaka. Ni ukuvuga ngo ijambo turiho ni rya jambo rivuga kugirira inyota ubugingo bwawe,
Ni kusema neno ambalo tuko ni ile neno ambayo iko nasema kuwa na kiu kwa ajili ya uzima wako,
kugirira inyota ubugingo bwawe.
kuwa na kiu kwa ajili ya uzima wako.
Ndagira ngo wabaze umwe muri aba bizera hano,
Najua swali kiulizwa kwa waamini asubuhi ya leo, hakuna kingine tunapigania, hakuna kingine tunakuja kutafuta, tunakuja kutafuta uzima.
nta kindi duharanira, nta kindi tuba twaje gushaka, icyo tuba twaje gushaka ni ubugingo. Ubwo bugingo rero tugomba Inyota serefure.
Huo uzima inabidi kuwe na kiu ya huo uzima.
Ubwo bugingo hari abugirira inyota ariko barabubuze,
Hiyo uzima unapokuwa na kiu yake, lakini wale waliofanya na hiyo kiu wakaukosa, lakini sisi tumeuona.
ariko twebwe twarabubonye, tugomba kubugirira inyota.
Inabidi kuwe na kiu.
Bibiliya iratubwira ngo kuko imparakazi yahagirwa no gushaka amazi,
Biblia inatuambia kwa kuwa kwa nguvu zake kama
iyo itari yabona amazi serefure,
vile baa hajaona maji,
ni ijambo riratubwira ngo niyo ikomeretse
neno linasema hata kama inakuwa imeumia,
yirukanga ijya gushaka amazi.
yule mnyama anakimbia kutafuta maji.
Iyo ibonye amazi rero igakandagiramo gusa gutya ihita ikira.
Akipata maji, akigusa ndani, anakuwa amepona.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Ni ukuvuga ngo natwe twazindutse tuje gushaka ubugingo.
Nasi tumeamkia hapa, tumekuja kutafuta uzima.
Ubwo bugingo tugomba kubuharanira.
Huo uzima inabidi tuushindanie.
Ubwo bugingo ni ukubugishanyamo imbaraga,
Hiyo uzima ni kutaweka imo nguvu.
nta siyo mucezo,
Ntabwo ari inkino, haiko michezo,
ntabwo ari imikino, ntabwo ari ukuza gutembera,
haiko kuja kutembea, haiko kuvaa nguo mzuri, haiko kuvaa nguo kitenge kizuri.
ntabwo ari ukwambara ipantaro nziza, ntabwo ari ukwambara igitenge cyiza cya benshi. Ubwo bugingo ni ndani ya ndani.
Hiyo uzima ni kwa ndani.
Ubugingo buri kure cyane.
Uzima uko mbali.
Yesu Kristo yarabunambiye, Yesu Kristo yarabupfiriye agira ngo tumubone.
Yesu Kristo alishavionyesha. Yesu Kristo alishakufa kwa ajili ya hiyo uzima ili na sisi tuupate.
Murabizi ko yaje kuri iyi si
Mnajua alikuja hapa duniani akakubali kuvaa mwili,
yemera kwambara umubiri, yemera gutotezwa
akakubali kudharauliwa
kugeza ubwo ageze ku rupfu azira wowe nanjye.
mpaka kifo, akikufa kwa ajili yako na mimi.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Ubwo bugingo burakomeye serefere.
Huo uzima ni wa nguvu, ndugu yangu, dada yangu.
Niyo mpamvu ubugingo buratandukanya.
Ndiyo maana huo uzima unatenga.
Bibiliya iratubwira ngo
Biblia inatuambia
unshaka
mwenye ananitafuta
agende yikorera umusaraba we
ajitwike msalaba wake mwenyewe, aje sasa nifuate.
aze ankurikire. Birakomeye.
Ni ajabu kweli.
Murabizi yuko 70 bazindukiye kumureba,
Mnajua tena 70 waliamkia asubuhi kumtazama.
ariko bagezeyo serefe Yesu abagenzuye, kuko yari afite umwuka w'ubugenzuzi, asanga nta n'umwe wizera.
Walipofika pale, ndugu yangu, dada yangu, Yesu alipowatazama, maana alikuwa na roho ya utambuzi, akakuta hakuna hata mmoja wao anaamini.
Niyo mpamvu ushobora kubona iteraniro ryinshi ririmo abantu 1000 cyose, nta n'umwe wizeye barimo.
Ndiyo maana tunaweza tukaona kusanyiko la watu wengi liko na watu 1000, lakini hakuna hata mmoja naamini ndani.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Ariko ushobora kubona iteraniro ririmo batatu
Lakini naweza nikapata kanisa la watu watatu ambao wanamshuhudia Yesu Kristo anaye iko katikati yao, na nyie hamuioni?
bambaza Yesu Kristo akaba ari hagati yabo. Namwe nimubireba muvuga ngo ni twebwe, ni twebwe serefure.
Mseme ni sisi. Amen. Ni sisi, ndugu yangu, dada yangu.
Ubu ni ubutumwa,
Huu ni ujumbe,
ubu ni ubutumwa, ni inkota itemera mu yombi,
ni upanga unaokata sehemu mbili,
ni inkota igabanya umushokoro n'igufa,
ni upanga unayegawanya mishipa na mifupa.
ni igisirikare frere.
Ni kijeshi, ndugu yangu.
Kujyamo ni ubuntu,
Kuingia ndani ni neema,
ariko gusohokamo ni ikibazo.
lakini kutoka ndani ni shida.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Dawidi aravuze ati Mana yanjye ni wowe Mana yanjye,
Daudi amesema, Mungu wangu wewe ndiye Mungu wangu, naamka asubuhi kutafuta.
ndazindukira kukureba. Ese mushiki wanjye mwene data nawe wazindukiye kumureba?
Ndugu yangu, dada yangu, na wewe umeamkia hapa kumtafuta.
Niba wazindukiye kumureba, Imana ihimbazwe cyane.
Kama umeamkia kumtafuta, Mungu apewe sifa.
Niba waje gutembera kandi uratahana gutembera.
Na kama umekuja kujitembeza, utarudia na kule kujitembeza kwako.
Ijambo riratubwira icyo ukora, ibyo uvuga, nibyo bizaguherekeza.
Neno linasema yenye unafanya, yenye unasema ndiyo yatakufuata wewe.
Imirimo yawe niyo izaguherekeza.
Kazi zako ndiye itakaye kushindikiza wewe.
Ibyiza byawe bizaguherekeza, ibibi byawe bizaguherekeza.
Mazuri yako yatakushindikiza, mabaya yako yatakushindikiza.
Ubugingo bukora icyaha
Ule nafsi inayotenda dhambi ndiyo itakufa,
nibwo buzarimbuka, ariko ubugingo budakora icyaha
lakini nafsi ambayo haitenda dhambi
buzahabwa nanone ubugingo buhoraho.
itapewa uzima wa milele.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Niyo mpamvu serefere icyo dupfana Icyo dupfana,
Ndiyo maana ndugu yangu, Yenye tunakufia pamoja.
nubwo wampa ubugari bwawe, ariko utizera ubu butumwa, tudahuje kwizera, ntabwo ngufata nka mushiki wanjye na mwene data.
Hata kama unipatie ugali yako, kama uamini ujumbe, hama tupatani katika neno, sikushika kama ndugu yangu na dada yangu.
Nubwo waba uri mama, nubwo waba uri data, utizera ubu butumwa, ntaho duhuriye.
Hata kama nakuwa mama yangu mzazi, hata kama nakuwa baba yangu mzazi, kama uamini ujumbe, hatuna ushirika.
Duhuriye mu buryo bw'umubiri,
Tunakuwa na ushirika katika kimwili, na Biblia inatuambia
kandi Bibiliya iratubwira ngo ibyo kurya ni iby'umubiri,
ya chakula cha kimwili,
n'umubiri ni uw'ibyo kurya,
mwili uko pale kwa chakula na chakula pale kwa mwili.
ariko ngo ubibira mu mubiri azasarura kubora.
Lakini anayepanda kimwili atavuna maozo.
Kugirira inyota ubugingo
Kuwa na ukiu kwa ajili ya nafsi yako, juu ya nafsi ya nani?
bwande bwande bwa wowe ku cyawe giti.
Juu ya nafsi ya nani? Wewe peke yako binafsi.
Niba waraje kwizera ukurikiye umugabo,
Kama ulifuata Bwana yako, Bwana ataanguka na wewe uanguke juu yake.
umugabo azagwa nawe umugwe hejuru. Nta mpumyi irandata indi.
Hakuna kipofu ataongoza kipofu.
Iyo impumyi irandata indi,
Kipofu akiongoza kipofu, wote wanaangukia shimoni.
zombi zigwa mu rwobo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ni ukuvuga kugirira inyota ubugingo.
Ni kusema kuwa na kiu kwa ajili ya nafsi yako.
Hariho bene data bagiriye inyota ubugingo.
Kuna wale wandugu waliokuwa na kiu juu ya nafsi zao.
Urabizi sere frere, ubu butumwa nta gishyashya kirimo.
Unajua ndugu yangu, huu ujumbe hakuna jipya.
Ab'isi, abanyamadini baravuga ngo bari mu iterambere.
Wa dunia, watu wa dhehebu wanasema wako katika maendeleo.
Twebwe ntabwo turi mu iterambere,
Sisi hatuko katika ile maendeleo.
twebwe turi gusubira ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi,
Sisi tunarudia kwenye misingi ya mitume na manabii.
turi gusubira uko isi yatangiye iremwa,
Tunaanza kama vile ilivyoanza mwanzoni.
turi gusubira kuri Edeni.
Tunarudia pale Edeni.
Murabizi ko
Mnajua tena
icyaha cyakwambuye ubugingo,
dhambi ilitutoa ile uzima.
ariko kubera Eva na Adamu bakoze icyaha,
Lakini kwa sababu ya Eva na Adamu waliotenda na dhambi,
bitwambura agaciro kacu,
ikatutoa ile thamani yetu, ikatutoa uzima wetu.
bitwambura ubugingo bwacu. Ariko Yesu Kristo aritanga kugira ngo ubugingo bwacu bugaruke.
Lakini Yesu Kristo akajitoa ili uzima wetu urudie.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Niwe witanze, aremera atanga amaraso ye.
Ni yeye aliyejitoa akatoa damu yake.
Kuko mchezo pale aho hari umuchezo.
Na ese hari imikino, ese abantu hari imikino
Kubona Yesu Kristo abona ubu bugingo duharanira, ari uko abanje kumena amaraso,
kuona jinsi Yesu alitoa hii uhai kwa ajili ya uzima huu, ili alitoa damu yake kwanza,
ari uko abanje gukubitwa,
ili alipigwa kwanza, alizarauliwa kwanza.
ari uko abanje gushinyagurirwa, byarangiza ukajyamo, oh, nimuze ati nimuze, nimuze, icyo nkeneye ni amaturo nta bindi.
Wewe unapoingia sasa ndani ukasema njoo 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 njoo, ninahitaji tu sadaka mingi.
Ariko se icyo nkeneye ni ugusenga.
Hiyo wakati ni kuomba.
Mungu apewe sifa.
Amen.
Imana ibahe umugisha.
Amen. Mungu apewe sifa.
Ubu bugingo ni ikintu gikomeye cyane,
Huu uzima ni kitu kikuu sana.
ni ikintu utajyamo, ni ikintu utakwitwaramo uko ushaka,
Ni kitu ambacho utaingia ndani, ni kitu ambacho huwezi kujiendesha vile unapenda ndani ya huu uzima.
ni ikintu utatangaho amafaranga, ni ikintu utatangaho umutungo wawe.
Ni kitu huwezi kutoa rushwa ya pesa. Ni kitu hautatoa hata pesa yako, mali yako.
Nta gituriye, nta ruswa.
Hakuna rushwa katika wokovu.
Ahubwo Bibiliya iratubwira
Lakini Biblia ilishatuambia
ruswa tugomba gutanga.
rushwa yenye tunaweza tukapeana.
Ijambo riratubwira ngo niba ushaka kunkurikira,
Neno linatuambia kama unapenda kunifuata, ujikatae wewe mwenyewe, ukatae mke wako, ukatae baba yako mzazi,
ubanze wiyange, ubanze wange umugore wawe, ubanze wange se wakubyaye, ubanze wange inshuti yawe,
ukatae rafiki zako, ukatae yote.
wange byose. Nibirangiza wikorere umusaraba wawe, wikorere umusaraba wawe, uze unkurikire.
Ukimaliza hayo yote, kisha ujitwike sasa msalaba wako, uje unifuate.
Kujya mu ijuru ni ku giti cy'umuntu.
Kwenda mbinguni ni mtu binafsi. Amen.
Nukurikira umugabo wawe ngo ni ukubera yizera neza, ni ukubera azi kuririmba, ni ukubera azi gusenga, azigendera usigara.
Ukifuata bwana yako, jua anaamini vizuri, anajua kuomba, atajiendea unabakia.
Kubera ijambo ry'Imana riratubwira ngo abagore babiri bazaba bari gusya,
Neno la Mungu linatuonyesha wale wanawake wale toka wakitwanga mihindi,
Hanyuma umwe agenda undi asigare.
Mmoja ataenda, mwingine atabakia pale.
Umugabo uramukunda cyane,
Bwana unampenda sana, mpendwa wangu, mpendwa wangu.
chéri wanjye, chéri wanjye, ariko hari aho bizagera, sere frere, agenda usigare, kandi ntabwo uzamenya igihe yagendeye.
Kuna wakati tafika ajiendee, wewe ubakie, na hautajua wakati yeye anajiendea.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Igihe cyacu cyo kugenda kirateguwe, sere frere.
Wakati wetu wa kuondoka ukifika, kilishatayarishwa ndugu.
Upfa kuba ufite inyota y'ubugingo bwawe.
Ukuwe tuko na ile kiu juu ya nafsi yako.
Kandi sere frere, ntushobora kwibuza gukora icyaha,
Ndugu yangu, dada yangu, huwezi ukajikataa kutenda dhambi.
ntushobora kwibuza gukora bibi.
Hautajizuia wewe mwenyewe kutenda mabaya.
Ibyo nuramuka ubibuze uzaba ubaye umunyamubiri.
Wewe ukishasema hivyo utakuwa umekubakia wa kimwili.
Ahubwo igishobora kutubuza gukora ibibi
Lakini kimoja inasababisha tutende mabaya
ni umwuka wa Yesu Kristo uri muri twe.
ni roho ya Yesu Kristo ikiwa ndani yetu.
Uwo mwuka wa Yesu Kristo niwo ukubuza gukora ibibi.
Ule roho wa Yesu Kristo ndio nakukataza kutenda mabaya.
Mu muntu harimo ibihamya bibiri,
Katika mwanadamu kuna shuhuda mbili.
harimo umutima wawe, harimo n'umwuka w'Imana.
Kuna ushuhuda wa roho wako na kuna roho wa Mungu.
Ibyo bintu uko ari bibiri nibo bahamya bawe.
Hayo mambo mawili ndiyo washuhuda wako.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Wakora icyaha ukigendera ugasa n'abandi, warara usambanye ukaza hano gusenga, warara wibye ukaza hano gusenga, ariko umutima wawe, sere frere, umwuka w'Imana, sere frere, ibyo biriho bikureba bigushinja.
Ukitenda dhambi unaweza ukatembea sawasawa na wengine. Ukilala umefanya uzinifu, unaweza kuja hapa kuomba. Unaweza lala umefanya wizi, unakuja hapa kuomba. Lakini roho yako ndugu yangu, roho wa Mungu ndiye yanakutazama na kushuhudia.
Hari akaririmbo twakundaga kuririmba: ijisho ry'Imana rirabona, naho wabona wagihengeka.
Kuna wimbo tulipenda kuimba, macho ya Mungu yanaona na hakuna sehemu unaweza ukajificha.
Ijisho ry'Imana rirareba,
Macho ya Mungu yanatazama, hakuna sehemu unaweza ukajificha.
naho wabona wagihisha, sere frere. Hey, Mungu awabariki sana.
Amen.
Ese muguwe neza assemblée?
Ese mnafurahia kusanyiko? Amen.
Ndizera jewe ndanezerewe.
Mimi nafurahi.
Yewe ndanezerewe, ariko niba utanezerewe senga.
Mimi nafurahi. Kama ufurahi basi anza maombi.
Kandi utanezerewe wafite ikibazo.
Na mwenye hafurahi ana shida.
Umuhanuzi rero ngo nakasoro.
Nabii anasema kuna kasoro fulani.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Nta wakwizera ubu butumwa, sere frere, ngo abure umunezero.
Hakuna mwenye anaweza kaamini ujumbe ndugu yangu dada yangu akose furaha.
Ubu butumwa burimo vitamine.
Huu ujumbe mko ndani vitamini.
Ubu butumwa ni imbuto.
Huyu ujumbe ni mbegu.
Murabizi ko ijambo ari imbuto.
Mnajua neno ni mbegu.
Iyo umuntu arya imbuto z'umubiri,
Ukipanda mbegu za kimwili,
ujya usanga afite akabiri gakeye kameze neza.
utakuta unakuwa na mwili mzuri.
Kangahe imbuto y'Imana?
Tena ni mbegu ya Mungu.
Imbuto y'Imana iri muri twe niyo mbuto ituma duhora turi udusore, niyo mbuto ituma.
Mbegu ya Mungu iko ndani yetu, ndiyo inasababisha tukue vijana.
Ariko mujya mubona, Mungu amubariki frere David.
Mnaona, Mungu abariki ndugu David.
Murabona David yaba abyibushye kuri yari umupagani, aba asigaye agenda gutya, aba asigaye agendera mu kagare.
Kama David angekuwa mpagani angekuwa vile, angekuwa hata hajui kutembea, angekuwa anatembea katika hata gari za kumsaidia.
Ariko mujya mubona ukuntu iyo ari gusimbuka,
Lakini naona vile anacheza hapa, unafikiri iko na kilo 5.
ugira ngo afite nk'ibiro 5. Mungu awabariki sana.
Amen.
Hey, hari igihe umuntu abyibuka akananirwa kwiyambika ibirato.
Kuna mtu hata anashindwa kuvaa viatu.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Ariko kubyibuha
Lakini ile mwili kunenepa
naba ari umuntu w'imbere yarahwereye.
na mtu wa ndani akiwa amekufa.
Murabizi ko iyo dufite umuntu w'imbere,
Lakini najua sisi tuko na mtu wa ndani,
kandi uwo muntu w'imbere hari n'uw'inyuma.
lakini kuna mtu wa mbele na mtu wa nje.
Uw'inyuma rero iyo umugaburiye cyane, uw'imbere arananuka.
Huyu wa nje ukimkulisha sana, huyu wa ndani anakuwa amegonda.
Umubiri w'imbere cyangwa se umuntu w'imbere
Ule mwili wa mbele ama mtu wa kule mbele,
niwe uhimbaza Imana,
mtu wa ndani ndiye anasifu Mungu.
niwe ugutegeka kujya gusenga, niwe uba ufite inyota y'ijambo.
Ule mtu wa ndani ndiye anasababisha uombe, ndiye anasababisha ukuwe na kiu ya neno.
Ariko umuntu w'inyuma
Lakini mtu ule wa nje wa kimwili, na mtu yeyote anaweza kuwa ule, na warais wako na hizo, na mashauri wa nchi wako nayo,
n'undi wese yawugira, n'abaperezida barawufite, n'ibihangange by'isi birawufite, ariko uw'imbere yarananutse.
lakini wa ndani alishagonda,
Uw'imbere uw'imbere yararangiye.
lakini wa ndani amezimia, amekufa.
Ariko iyo ukoreye umubiri w'imbere, iyo ukoreye umuntu w'imbere,
Lakini ukitumikia ule mtu wa ndani,
uw'inyuma uko yaba kose ukamwihorera,
ule Wa nje vile atakuwa unamwacha, umewekewa uzima wa milele.
ubikiwe ubugingo buhoraho. Mungu awabariki sana.
Amen.
Biradusaba ko tugira inyota ubugingo.
Inabidi tuwe na kiu ya uzima.
Dawidi we yazindutse ajya kureba Yesu Kristo.
Daudi aliamka mapema mtafute Yesu Kristo.
Arazinduka ajya mu butayu,
Akaenda katika jangwa, akaenda katika jangwa lenye halina maji.
ajya mu butayu butagira amazi. Aravuga ati Mana yanjye, ni wowe Mana yanjye,
Anasema, Mungu wangu, wewe ndiye Mungu wangu.
ndazindukira kukureba.
Naamuka asubuhi mapema kutafuta.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Azinduka kubera inyota afitiye ubugingo.
Anamtafuta kwa sababu ya kiu iko nayo kwa ajili ya nafsi yake.
Ndashaka kureba imbaraga zawe.
Napenda nione nguvu zako.
Mungu awabariki.
Amen.
Dawidi murabizi ahantu yavuye, yari umushumba w'intama,
Daudi, unajua mahali alipotoka, alikuwa mchungaji wa kondoo,
ariko bakuru be na se ababyeyi be n'abakuru be bari baramwanze,
lakini wakubwa zake, ndugu zake, wazazi wake walikuwa wamemkataa, walikuwa wamemwacha ule wa pembeni.
bari baramugize igicibwa. Mushiki wanjye mwene data, reka ab'isi bakugira igicibwa.
Ndugu yangu, dada yangu, acha wa dunia wakukatae.
Kandi n'ubundi Yesu Kristo yaravuze ngo ab'isi nibabakunda, nimukunda ab'isi n'ab'isi bakabakunda, ntabwo muzabura abigishwa banjye.
Na Yesu alishasema, mkipenda dunia na dunia nayo wapende, hamtakuwa wanafunzi wangu.
N'abapagani barabikora serefe.
Na wapagani wanayafanya.
Ni ingeso nziza ariko disi yeho.
Oh, ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu mpendwa, hapana.
No, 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 no. Ntabwo ugomba kwiga ingendo.
Haupashi kuiga jinsi ya kwenda.
Uko waje bari guhagarara prese.
Wewe vile ulivyoingia, kaa katika vile.
Niba waraje kwizera, izere.
Kama umekuja kuamini, amini.
Niba waraje gusenga, senga.
Kama umekuja kuomba,
Niba warakunze Imana, yikunde.
kama ulipenda Mungu, mupende.
Hari bene data bagiye bakenera gukunda Imana.
Kuna wandugu waliohitaji kumpenda Mungu.
Urabizi nguriya musore w'umutunzi
Unakumbuka kama ule kijana wa tajiri
yaragiye ahura na Yesu Kristo, ati mwigisha mwiza,
alienda kukutana na Yesu Kristo, akamwambia, mwalimu mwema, sasa
none nkora iki ngo ndaguhe ubugingo buhoraho?
nifanye nini nipate ule uzima wa milele?
Yesu Kristo aramwitegereza aramubwira ngo amategeko yose warayubahirije,
Yesu Kristo alipomtazama akamwambia, amri zote umezitii, usiue, usizini.
ntukice, ntugasambane. Birangije umutunzi aramubwira ati ibyo nabyubahirije kera nkivuka, nkivuka narabyubahirije.
Ilipofika pale tajiri akamwambia, hayo yote nimeyaheshimu tangu utotoni, nilipokuwa utotoni mwangu nimeyaheshimu.
Yesu Kristo ngo aramwitegereza aramwishimira, ageze aramubwira ngo ushigaje kimwe
Yesu Kristo alipomtazama akampenda. Alipofika pale akamwambia, unabakisha tu neno moja,
kandi kirakomeye, genda ugurishe ibyawe byose,
na tena hiyo ni kuu. Nenda sasa uzishe mali yako yote,
ubigurishe impiya,
uuzishe zote,
hanyuma ubifashishe abakene,
kisha mali yako yasaidie maskini, uje sasa unifuate.
uze unkurikire. Umutunzi yitegereza Yesu Kristo,
Ule tajiri akageuka akamtazama Yesu, akaangalia chini, akaangalia kanzu Yesu anavaa, akavaa kiatu na atazama kiatu anavaa, aseme mimi niuzishe mali yangu kisha
areba hasi, areba agakanzu yambaye, areba agakweto ka rugabire yambaye. Njyewe ngurisha ibikingi byanjye, hanyuma nkurikire uyu mugabo utagira ipantaro.
nifuate mwana mwenye hana hata nguo? Hapana, hapana.
Mungu awabariki.
Amen.
Natwe biturimo.
Na sisi yako ndani yetu.
Hari igihe baguhemba 500,
Kuna wakati wanakulipa 500,
ugomba gukuramo 50 y'icyacumi.
utoe tu dola 50 ya
Si 50 y'icyacumi?
hiyo si ni dola 50, 500.
Ariko se nari nkeneye kugura imodoka, ninkuramo 50, imodoka ndaba ntakiyibonye.
Ndugu yangu, nilikuwa nahitaji kununua gari, nikitoa sasa hii dola 50 ndani, ile gari nitaipata kweli?
Imana ibahe.
No. Mungu awabariki.
Gutanga icyacumi bikakugora.
Toa ile cha kumi inakuwa shida.
10 ni idolari,
10 katika dola 10 utoe moja, madola 10 utoe dola moja, dola 100 utoe mo 100, dola 100 ni kutoa mo 10.
ni ugukuramo idolari rimwe. Amadolari 10 ni ugukuramo idolari rimwe. Amadolari 100 ni ugukuramo amadolari 10. Ariko ninkuramo 10 arabasigaye 90, kandi nari ndi kugira ngo nzongere irindi 100 ubutaha.
Unasema nikitoa mo 10 itabakia 90. Na nilikuwa napenda cheki nyingine niongeze dola 90, 100.
Hanyuma Mungu awabariki sana.
Amen.
Frese, Imana ariko yaravuze ngo
Ndugu dada, Mungu alisema
mugerageze icyacumi n'amaturo, murebe ko imigisha nagomeye mu ijuru yose
mnijaribu katika cha kumi na sadaka, Muone kama baraka nilizozifungia mbingu nitaifungua yote, washukie nyie, muokose sehemu ya kuiweka,
ndayigomorora yose ikabamanukiraho, mukabura aho muyikwiza. Ariko kugira ngo uhagere, kugira ngo ufate ya migisha, ni ukugira inyota ubugingo.
ili sasa ifikie hayo, ili upate zile baraka, ni kuwa na ile kiu ya nafsi yako.
Utagira inyota ubugingo, sere frere, ntabwo icyo kintu wagikora.
Bila kuwa na kiu ya nafsi yako hautafanya jambo hilo.
Imana yakuvanye muri Afurika, yenda waryaga inyama ku bunani,
Mungu aliyekutoa Afrika, pengine ulikuwa unakula nyama wakati wa sherehe ya Bonane,
none hano urahari, inyama zagagariye muri firigo,
leo uko hapa, nyama zimeozea friji, nyama zifungia ndani mwako mfriji.
inyama warazifunze. Hano baravuga ngo zarabananiye,
Wengine wanasema zilishatushinda, hatuzipendi, vimeshatushinda hivi vitu.
ngo erega byaratunaniye, kandi waryaga inyama ku bunani rimwe.
Na walikuwa wakizikula pengine mara moja kwa sherehe za mwaka.
Ariko kugira ngo uhaguruke ujye gusenga Imana
Ili kusimama tena umuombe Mungu yalishakushinda,
byakunaniye, kandi Imana niyo yakugurukije
na ni Mungu ndiye aliyekusababishia hayo yote.
igushyira mu gisiga uraguruka.
Akakuweka katika ile ndege ukaruka,
Reba gufata indege ikagenda iminsi ibiri
akachukua ndege, akakulipia ndege ya siku mbili, akakuleta mpaka hapa, akakupatia nguvu, akakupatia kazi.
ikakugeza hano, ikaguha imbaraga, ikaguha akazi. Mungu awabariki.
Amen, amen.
Byarangiza
Ikisha hayo yote, ukivaa nguo mzuri,
wamara kwambara neza, atariko ninkuramo atanu ndabanyaciyemo.
nikitoa hemo hii tano nitakuwa nimeyagawanya.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Kugirira inyota ubugingo bwawe.
Kuwa na kiu juu ya nafsi yako.
None ubwo ubugingo bwawe
Sasa ile nafsi yako uko na kiu kweli.
ubufitiye inyota. Umugabo yaravuze
Ule mwanaume alisema,
ati njya kugurisha ibyanjye,
napoenda niende niuzishe mali yangu.
ageze aho agahonga mu maso,
Alipofika hapo akakasirika katika macho,
aragenda ava imbere ya Yesu Kristo, aragenda ngo ahubwo reka njye kwagura ibipangu byanjye ahasigaye.
akatoka mbele ya Yesu Kristo, akasema acha niende nifanye pango zingine kubwa, lakini
Ariko ntabwo dushobora kwanga
hakuna, hatuwezi tukakataa Mungu.
Imana, urahaba ariko igihe kirahari.
Uangalie hiyo wakati iko,
Murabizi ko Nikodemu yagiriye inyota ubugingo,
ukumbuke Nikodemo alikuwa na kiu naye kwa nafsi yake, akaendea Yesu Kristo,
aragenda ajya kwa Yesu Kristo, ajyayo yihisha Abafarisayo.
akajificha wakuu wa Mafarisayo.
Agezeyo asuhuza Yesu Kristo, ati mwigisha mwiza,
Alipofika kwa Yesu akamsalimia Yesu Kristo, akamwambia, mwalimu mwema,
ati wakomotse ku Mana kweli, amagambo uvuga kumva arava ku Mana,
kweli wewe umetoka kwa Mungu. Maneno yake yanatoka kwa Mungu.
turakureba tukabona uri umwana w'Imana,
Tunapokutazama tunajua uko mtoto wa Mungu.
ariko none njyewe nakora iki?
Lakini sasa mimi nifanye nini?
Nakora iki kugira ngo nanjye ndagwe ubugingo buhoraho?
Nifanye nini na mimi nipate uzima wa milele?
Mungu awabariki sana.
Amen.
Yaratorotse Abafarisayo bene wabo, agenda nijoro yitwikira ijoro ajya kureba Yesu.
Alikuwa ametoroka Mafarisayo, akajificha usiku kwenda kumtafuta Yesu.
Ese bene data bashiki banjye, ntiyari afite inyota y'ubugingo?
Ndugu yangu, hakuwa na kiu ya uzima wake.
Ariko agezeyo birangize Yesu amusubiza neza cyane, aramubwira ati ntushobora kubona ubwami bwa data, ntushobora kubona ubwami bwa data na rimwe utarabyarwa ubwa kabiri.
Alipofika kule, Yesu alipomuona akamjibu vizuri, akamwambia, hautaona ufalme wa baba yangu, hautaona ufalme wa baba yangu bila kuzaliwa mara ya pili.
Petero nako Nikodemo aramusubiza ati none se mwigisha mwiza, umpaye ikizamini, none se umuntu yasubira mu nda ya nyina akongera akavuka?
Nikodemo akamjibu akasema, sasa mwalimu mzuri, umenipatia mtihani. Mtu atarudia kwa mama yake azaliwe tena mara ya pili?
Yesu aramubwira
Yesu akamwambia,
ati nawe Nikodemo uri umwigisha w'Abayuda,
na wewe Nikodemo, ukiwa mwalimu wa Wayahudi,
uri umwigisha w'Abisirayeli,
mwalimu katika Israeli,
nawe ntabwo urakamenya ibyo, ntabwo urakamenya ko utavutse ubwa kabiri atazabona ubwami bwa data.
na wewe haujajua hayo, haujajua kama mwenye azaliwa mara ya pili ataingia katika ufalme wa Mungu.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Hanze hano hari abafite inyota,
Pale nje kuna wenye watu wako na kiu, lakini kwa sababu ya pesa zao, kwa sababu ya ile kavumu, kwa ile ya biashara yao, wangali kule.
ariko kubera imari, kubera ubukungu, kubera bizinesi, ariko bahezeyo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Yesu Kristo aragiye, agiye kwa Simoni,
Yesu Kristo anaenda mpaka kwa Simoni.
agiyeyo
Alipofika pale, alipofika kule,
Agezeyo we yaje yiyambariye uko bisanzwe, baramwitegereza batangira kumunoshanya, ariko se nguriya ngo ari kujya he?
alivaa kawaida yake. Walipomtazama, huyu anaenda wapi?
Ngo dore ukuntu aba ameze, ngo dore ukuntu aba ameze.
Ona jinsi vile anafananaka tu, ona vile iko anaenda tu iko.
Banga kumusoma, banga kumuha umwambaro.
Wakaanza wakamkataa kumpatia nguo.
Birangije Yesu yicarira nka hariya.
Yesu akajichalia akakaa pembeni.
Sere frere, ntugacire mwese urubanza,
Ndugu, si hukumu ndugu yako.
ariko Bibiliya iratubwira ngo urinde ucira umwana wanjye urubanza, ntuzi ko imbere yanjye ariho agwa,
Biblia inatuambia wewe ni nani unayemhukumu mtoto wangu? Haujui mbele yangu anaanguka na pia ndipo anasimamia.
akaba ari naho ahagurukira. Mungu awabariki sana.
Amen.
Birangije maraya areba Yesu Kristo, maraya aratangira arababara.
Ilipofika pale, yule kahaba alipomtazama Yesu Kristo, yule mama malaya akakuwa na huzuni.
Yari umuntu w'indaya ikomeye, yari indaya ikomeye ku rwego rwo hejuru.
Alikuwa ni kahaba wa hali ya juu.
Arebye ukuntu Yesu Kristo bamuciye amazi,
Alipoona vile Yesu amemnyima hata maji, yule kahaba akakasirika, akahuzunika sana,
maraya arababara cyane. Amaze kubabara ariyemeza, amarira igihanga cye kizenga amazi, amarira
akakuwa na machozi yake ikakuwa yanamuosha.
aramanuka, aririra ku birenge bya Yesu Kristo, ararira.
Akaenda akalia chini ya miguu ya Yesu Kristo, akalia.
Amaze kuhagiza amarira Yesu Kristo ibirenge bye,
Alipoosha miguu ya Yesu na machozi yake,
arabirinduka imisatsi y'abari yamuhanaguza.
akampanguza na ile nywele zake.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Na maraya Rahabu yatabaye ubwoko bwa Isirayeli.
Hamkumbuki hata kahaba
Murabizi ko ari we wabataba, ari we wabahishe kandi ari maraya.
aliokoa, alisaidia Israeli. Haukujua yeye kahaba aliwaficha wapelelezi.
Maraya ishobora gukizwa, ariko wowe ugenda
Malaya anaweza kaokolewa. Wewe ambao
jewe rega narakijijwe, rega njye ndi umurokore, jewe ndi umurokore.
unatembea unasema nimeokolewa, nilishaokolewa, mimi tayari nimeokolewa.
Ariko maraya ashobora kwizera ukazavutswa ubugingo,
Malaya anaweza kaamini na anapata uzima.
ukabura ubugingo, maraya akabubona.
Wewe unakosa uzima, yeye anapata uzima.
Hey, Imana niyihindura serife, Imana niyihindura.
Mungu ndiye anayebadilisha ndugu yangu. Mungu ndiye anayebadilisha ndugu yangu.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Ndizera ko bimeze neza.
Amen. Amini yako sawa.
Mbabarire.
Munisamehe
Bo kugira inyota ubugingo.
Kuwa na kiu juu ya uzima wako.
Reka dusomere Esaya
Tusome tena Isaya
55
55,
na 5
55
mstari wa 3 mpaka 7.
Mstari wa 3 mpaka 7.
Eh.
Isaya 55:3.
Amen.
Tegeyeni masikio yenu na kunijia sikieni, na nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara.
Amen.
Angalieni, nimemweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu.
Amen.
Tazama, utaita taifa usilolijua na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia, kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Amen.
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 Amen. Amen.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Yemwe yemwe.
Oh, ndugu,
Yemwe abafite inyota.
enyi mlio na kiu,
Abafite inyota.
mlio na kiu,
Nimuze.
njoni, njoni mnunue, njoni mkunywe na maziwa.
Nimuze mugure vino n'amata munywe. Niko Yesu Kristo avuga.
Ndivyo Yesu anavyosema.
Nawe udafite ifeza,
Hata kama huna pesa, na wewe njoni.
nawe ngwino. Ni iki cyakubuza kujya kwa Yesu Kristo?
Yesu Kristo.
Kwa Yesu Kristo nta mupaka uhari.
Kwa Yesu Kristo hakuna malipo.
Nimuze mugure.
Njoni mnunue.
Nawe udafite ifeza, nawe ngwino.
Hata kama huna pesa, na wewe njoni.
Hepfo baravuga ngo kubera iki mugura ibitagira umumaro,
Kwa sababu gani? Mnanunua vitu vyenye havina thamani, mnanunua vitu vyenye havishibishi,
mugura ibidahaza, kandi ibihaza bihari,
na yenye yanashibisha yako,
ibifite ubugingo birahari. Serfe,
na yenye yana uzima yako.
ngwino kwa Yesu Kristo
Njoni kwa Yesu.
Kwinjira ni ubuntu.
Kuingia ni neema.
Ngwino.
Njoni, njoni.
Waba ufite, waba udafite,
Unapokuwa uko na kitu, unapokuwa huna kitu, njoni,
ngwino. Uragura ku buntu.
utanunua kwa bure.
Kujya kwa Yesu Kristo nta giciro gihari.
Kuingia kwa Yesu Kristo hakuna gharama.
Aronze nimugoroba nta giciro gihari.
Unapoingia jioni hakuna gharama.
Aronze mu gitondo nta giciro gihari.
Unapokuja asubuhi hakuna gharama pia.
Aronze saa sita nta giciro gihari.
Unapokuja saa 6 hakuna gharama pia.
Uwa nimugoroba n'iyo mu gitondo nta giciro gihari.
Wa magharibi na wa asubuhi wote hawana gharama yoyote, wote ni sawasawa.
Bose ni bamwe. Kugirira inyota ubugingo.
Kuwa na kiu tu na uzima wako.
Iyo ufite inyota, ngwino ugure vino n'amata.
Wewe uliye na kiu, njoni ukunywe divai na maziwa.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mwakerewe.
Mmechelewa.
Utari wajya kugura yakerewe.
Mwenye hajanunua amechelewa.
Utari wagura yakerewe.
Mwenye hajanunua amechelewa.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Ijambo ry'Imana riratubwira
Neno la Mungu linatuonyesha
umuntu arumva akizera,
mtu anasikia, anaamini.
yamara kwizera akabatizwa.
Anapoamini anabatizwa.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Yamara kubatizwa agakizwa.
Anapomaliza ubatizo anaokolewa.
Ni ukuvuga ngo nta yindi nzira wabona.
Ni kusema hakuna njia ingine utaiona.
Iyo nzira utayinyuzemo ntushobora kubona umwami wacu Yesu Kristo.
Hiyo njia usiyopita ndani hautamuona Bwana wetu Yesu Kristo.
Biradusaba ko tubatizwa.
Inatuomba ubatizo.
Ariko se urabatizwa wumvise?
Unapoweza utabatizwa umesikia, na kama umesikia umeamini.
Ese niba wumvise wizeye? Ijambo riratubwira ngo babwiriza gute?
Neno linatuonyesha batasikia namna gani?
Babwiriza gute
Batafundisha namna gani bila kutumwa?
batatumwe? None se bakwizera bate batabwirijwe?
Bataamini namna gani bila kuhubiriwa?
Biradusaba yuko dutumwa kandi n'ababwirizwa nabo bakaba barahamagawe, uburebure bugahura.
Inatuomba tutumwe, na wale wanaofundishwa nao wakuwe pia wameitwa. Ile urefu inakutana.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mushiki wanjye mwene data, ubu butumwa buratomoye, bumeze neza.
Ndugu yangu, dada yangu, huu ujumbe uko wazi, uko sawa.
Ubu butumwa ntabwo ari iburyo, ntabwo ari ibumoso, burimo hagati.
Huu ujumbe haiko kuume ama kushoto, lakini uko katikati.
Umuhanuzi Frère Branham wavuga yuko ubutumwa ari nk'umuhanda, kubera umuhanda umena amazi hano ukamena amazi hano.
Nabii Branham unaposema ujumbe ni kama vile barabara. Barabara inamwaga maji sehemu mbili.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Murabona mu muhanda harimo utuntu tw'umweru, turiya tuntu tw'umweru hano kaba gahari na hano gahari.
Unaona pale barabara kuna vitu vyeupe. Mule vitu vyeupe huko pande zote mbili.
Birasaba ko imodoka utwaye inyuramo ndani,
Inabidi gari ipite katikati.
ariko iyo uhushije gato ukajya ku ruhande, iyindi modoka iragukubita byanze bikunze.
Ukikosa kidogo ingine gari itakupiga.
Birasaba ko ugendamo hagati.
Inabidi utembelee katikati ya mstari na imani inabidi utembelee katikati.
No kwizera birasaba ko ugendamo hagati, mushiki wanjye mwene data. Hey, nuja ku ruhande uragenda nyine.
Ukipita pembeni utafanya ajali.
Dawidi we ngo yaragiye arebye isi arayitegereza, abona isi imeze neza cyane, amanura akaguru agiye kujya, agiye kwinjira.
Daudi yeye alienda, alipotazama akaona dunia inafanana vizuri, akashusha mguu karibu aingie.
Birangije umutima w'Imana wari muri we uramubwira ngo oh, no, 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 no.
Roho wa Mungu alikuwa ndani yake, akamkataza akamwambia hapana, hapana.
Arongera avamo.
Akarudi tena.
Natwe rero tuvamo, ariko biradusaba.
Na sisi tunatoka ndani, lakini atuomba.
Mungu abariki sana.
Amen.
Niba tuvamo bidusaba gusubiramo.
Kama na tunatoka na turudie ndani.
Ndakubwira serefe, ntabwo Yesu Kristo ajya kure yacu.
Na kuambia ndugu yangu, Yesu Kristo haendi mbali nasi.
Aho uko yari ari niko ari kandi niko azaheruka.
Vile alivyokuwa ndivyo alivyo na ndivyo atakuwa milele.
Umuhanuzi, Mungu awabariki sana.
Nabii. Amen.
Umuhanuzi, nta muhanuzi ujya ku buhanuzi atarahamagawe.
Hakuna mtu atakuwa nabii asipoitwa na unabii.
Abahanuzi bayoboye iki gisekuruza guhera muri Efeso bose bahamagawe n'Umwami Yesu.
Wanabii wa hii kizazi kuanzia Efeso wote waliitwa na Bwana wetu Yesu Kristo.
Niyo mpamvu nta gisekuruza kibamo abahanuzi babiri.
Na ndio maana hakuna kizazi cha wanabii wawili.
Niyo mpamvu nta gisekuruza kibamo abahanuzi babiri.
Na ndio maana hakuna kizazi kina wanabii wawili.
Imana yateguye Yohana kuza guteguza Yesu Kristo kuza kwe kwa mbere,
Mungu alimtayarisha Yohana amtayarishe Yesu Kristo kuja kwake kwa kwanza.
irongera iteguza Frère Branham kugaruka kwe kwa kabiri, kandi iramuhamiriza Frère, iramubwira ngo Frère Branham,
Akamwandaa Branham kwa ajili ya ujio wake wa pili na akamshuhudia.
Akamwambia ndugu Branham, usijichafue kwa wanawake.
ntukiyandurishe abagore. Ijambo ritubwira ko Branham
Neno tuonyesha Branham
iwabo bari abantu b'abakene, bari abantu bacuruza inzoga,
kwao walikuwa watu maskini, walikuwa ni watu wanafanya pombe, wanafanya biashara ya pombe, watu wa chini wa maskini.
bo noneho ari abantu bagufiya bakennye cyane. Ariko Imana ntabwo yagiye kwa perezida ifata umwana wa perezida.
Lakini Mungu hakwenda kwa rais achukue mtoto wa rais.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Ibaze nawe, kubera ko Imana yaje iwanyu ikagufata ntifate umwana wa perezida?
Jiulize sasa, kwa nini sasa Mungu alikuja kwenu akakuchukua wewe asichukue mtoto wa rais?
Birangije iramubwira ngo Frère Branham, ntukiyandurishe inzoga, ntukiyandurishe abagore, ntukiyandurishe itabi, kubera mu gihe gikwiriye uzankorera umurimo wanjye.
Ikamwambia ndugu Branham, usijichafue kwa pombe, usijichafue kwa wanawake, usijichafue kwa sigara, kwa sababu kwa wakati unaofaa utafanya kazi yangu.
Branham arabyizera, agira ububyutse, aragenda akomeza akayasengera mu idini bo, ariko byarageze Imana imukurayo.
Branham akaamini hayo, akakuwa na uamsho, akaombea katika dhehebu, lakini ifika sehemu Mungu akamtoa kule.
Natwe twari inkoko, ariko Imana yatuvanye mu nkoko iduhindura ibizu, iduhindura abahungu n'abakobwa bayo, kandi bazaragana ubwami.
Na sisi tulikuwa kuku. Mungu alitoa katika hali ya kuku, akatufanya tai, akatufanya wana na binti wake ambao watarisi ufalme.
Mujye mwishima sere frere, mujye munezerwa frere.
Mwe mnafurahi ndugu yangu, dada yangu, mwe mnafurahia ndugu yangu.
Umwanzi ashobora kuza akagutera gushidikanya, ariko ndakubwira ukuri, nta handi munsi y'ijuru hagomba kuzabona inzira ijya mu ijuru.
Shetani anaweza kukuja anakuweka mashaka, lakini nakwambia ukweli, hakuna pengine chini ya juu ambapo utapatikana njia nyingine itaenda mbinguni.
Yohana we aravuga,
Yohana alishasema,
Yesu yanditse muri Yohana
imeandikwa, Yesu katika Yohana 14 ya kuwa mimi ndiyo njia ya kweli na uzima, hakuna atakayekuja kwa Baba nisiyempeleka.
14 ati ni njye nzira y'ukuri n'ubugingo, nta n'ujya kwa data ntamujyanye. Aravuga ngo ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere.
Anasema msihangaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, niamini na mimi.
Mu rugo rwa data hariyo amazu menshi, yaba hatari hariyo amazu
Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama yasingekuwa
bababwiye ko ngiye kubategurira ahanyu.
nisingewaambia kwenda kuandalia kwenu.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Ndizera ko buri wese yumve ko iyo nzu ihari,
Naamini ya kuwa kila mmoja amini hiyo nyumba iko.
ariko mujya mumenya ko tuzataha ubukwe
Lakini mnajua kwa tutakuwa waalikwa katika harusi
kubera kugirira inyota ubugingo.
kwa sababu ya kiu ya uzima.
Ubukwe tuzabutaha serve, ubukwe bw'imyaka 3 n'igice,
Ile harusi tutaingia ndani, harusi ya miaka 3.5,
n'abaperezida b'iyi si babukoze ntibabushobora.
na wale wa hii dunia wakiiga hawataupata.
Hanyuma tuzaba tugaburirwa n'abamarayika, abamarayika batwoza ibirenge.
La kisha tutakuwa tukilishwa na malaika, watu oshe miguu.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Bibiliya tubwira ngo tuzagiza ibyibushye.
Biblia inasema tutakula vitu vyenye vya nono.
Izi nkoko ziri aha ngaha, inka ziri aha ngaha zo muri firigo na hehe hose,
Hii makuku na ng'ombe za hapa za Phoenix, sisi tutakula za mzuri, tutakula zenye ziko na manono, lakini tukiwa na kiu kwa ajili ya uzima.
twebwe tuzagiza ibyibushye kandi tuzagiza ibyibushye, ariko nitugirira Imana, nitugirira inyota ubugingo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Imana ni nzima,
Mungu wetu ni mzima.
Imana ni nzima cyane.
Mungu wetu ni mzima.
Kugirira inyota ubugingo.
Kuwa na kiu kwa uzima wako.
Reka frere asomere,
Ndugu wasome
soma Zaburi ya 30
Zaburi ya 30
umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 5.
mstari wa kwanza mpaka wa 5. Zaburi 30. Lakini sasa hao walio wadogo wangu hunifanyia mzaha, ambao baba zao niliwadharau, hata kuwaweka na mbwa wa kundi langu. Naam, uwezo wa mikono yao utanifaa nini? Watu ambao nguvu zao zimekoma, wamekonda kwa uhitaji na njaa, huguguna nchi kavu penye giza la ukiwa na uharibifu. Huongoa mboga ya chumvi kwenye kichaka, na mizizi miretebu ni chakula chao. Hufukuzwa watoke kati ya watu, huwapigia kelele kama kumpigia mwivi. Amen.
Amen.
Zaburi 30.
Ntukunde
Usipende
ko abanzi banjye banyishima hejuru.
ya kuwa maadui wangu wakwe juu yangu.
Ntukunde ko abanzi banjye banyishima hejuru.
Usikuwe kwa adui zangu wanipande juu.
Uyu mugabo yari azi gusaba neza cyane.
Huyu mwanaume alikuwa anajua kuomba.
Ntukunde ko abanzi banjye banyishima hejuru.
Usifurahie maadui yangu wawe juu yangu.
Ninde wakunda ko abanzi bamwishima hejuru?
Nani atapenda adui zako mkanyage juu?
Kugira inyota ubugingo.
Kuwa na kiu juu ya uzima wako.
Uyu mwene data yagiriraga inyota ubugingo bwe.
Huyu ndugu alikuwa na kiu kwa ajili ya uzima wake.
Biradusaba ko tugira inyota ubugingo.
Inabidi tukuwe na kiu kwa ajili ya uzima wetu.
Ariko se tugomba kugira inyota ubugingo gute?
Lakini tutakuwa na kiu kwa uzima namna gani?
Biradusaba ko tugenda uko twahamagawe.
Inabidi tutembee vile tulivyoitwa.
Biradusaba ko tureka iby'isi.
Inabidi tuache ya dunia.
Biradusaba yuko tugendera uko ijambo ry'Imana rivuga.
Inatuomba tutembee sawa sawa neno la Mungu.
Biradusaba ko sere agendera muri gahunda ze.
Inabidi dada tembee kwa nafasi yake.
Murabizi ko dufite gahunda.
Mnajua tuko na vile utaratibu.
Gahunda yacu Imana yaduhaye, umuhanuzi yatubwiye.
Utaratibu wetu Mungu aliyetupatia ni nabii. Nabii alituambia, inatuomba wadada
Biradusaba ko abadamu bacecekera mu iteraniro,
wakwe kimya katika kusanyiko,
bagira icyo bashaka kubaza bakakibaza abagabo babo bageze mu rugo.
wakiwa na swali waulize bwana zao manyumbani kwao.
Wabyemera utabyemera niko biri.
Ukiamini usiamini, ndivyo ilivyo.
Biradusaba yuko abasore bacu batagomba kogosha imisatsi.
Inatuomba pia dada zetu wasikate nywele zao.
Wabyemera utabyemera niko bimeze.
Uamini usiamini, ndivyo ilivyo.
Byemere ubigenderemo, byange wisohoke.
Amini utembee ndani, kataa ujitokee.
Ni itegeko ry'Imana.
Ni amri ya Mungu.
Biradusaba ko natwe bene data, natwe tugomba kogosha imisatsi.
Inatuomba na sisi ndugu zangu, na sisi pia tuvae, tukate nywele zetu.
Biranditse mu Bakorinto 11.
Imeandikwa katika Wakorinto 11.
Ntabwo twakwirirwa tujyayo kandi ntawe utabizi.
Hatutaenda tena kule, na hakuna mwenye hayajui.
Ntabwo abafurere bagomba guteka imisatsi,
Wandugu hawapashi kuwa na nywele mrefu,
kubera iyo batetse imisatsi yabatukishije
kwa sababu wakiwa na nywele mrefu wanakuwa wametukana Bwana wao.
umutwe wabo. Kuko Yesu, reka ne kwivugisha amagambo.
Acha niseme tu
Soma Abakorinto 11, frere.
Wakorinto 11.
11 wa kwanza.
Korinto wa kwanza 11
Kasome dusome imirongo itatu gusa.
mistari mitatu tu. Korinto wa kwanza 11 tunasoma, munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Amen. Amen.
Basi nawasihi kwa sababu mumenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeshika yale mapokeo. Ni Wakorinto ngapi? Wa pili ama?
Wa pili, frere, wa pili, wa pili 11.
Mambo ya nywele ni Wakorinto. Wakorinto wa pili 11, Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 4.
11.
Kila mwana 11 mstari wa 3. Lakini nataka mjue ya kuwa mstari 11 mstari wa 3, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Amen.
Kila mwanaume asalipo au anapohutubu, naye amefunika kichwa, yuaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
Amen, frere.
Amen.
Hari ubwo ari Alphonse ubivuze, ntabwo ari njyewe ubivuze, ni Imana ibivuze.
Sio mimi nimesema, ni Mungu amesema.
Imana ni Imana iravuga.
Mungu anasema.
Iravuga ko tugendera ku murongo.
Inabidi tuombe katika, tutembee katika mstari.
Ntabwo twagirira inyota ubugingo tutari ku murongo.
Hatutakuwa na kitu tusipokuwa kwa mstari.
Icyo tukibagirwe, ntabwo twaba tutagendera ku murongo,
Kama tutembee katika mstari,
imirimo yacu idashimisha Imana, imyitwarire yacu idashimisha Imana,
kazi zetu hazimpendezi Mungu, njia zetu hazimpendezi Mungu, haitakuwa mzuri.
ngo bishoboke. Biradusaba ko dushimisha Imana, nta n'icyo bitwaye.
Inabidi tumpendeze Mungu. Haiombi kitu.
Kuba sese Atararogoswa, ariko ijambo rivuga hari icyo bigutwarira.
Kama dada hajanyolewa, kama vile neno linavyosema, inakuuma kitu gani?
Umufurere se, umufurere nogoshwe, ariko ijambo rivuga hari icyo byantwara.
Ndugu akinyolewa, kama vile neno linasema, hiyo inakufanya kitu.
Biradusaba ko tugira utaratibu, tugomba kugendera ku murongo, tukagenda uko ijambo rivuga.
Inabidi tuwe tu katika utaratibu wa neno, tuende katika mstari wa neno vile neno linasema.
Niba tutagiye uko ijambo rivuga, ntaho turi kujya, ahubwo birasaba ko tugenda uko ijambo rivuga.
Kama tutembee katika mstari wa neno, hatuendi sehemu, lakini hatuomba tutembee sawa sawa na neno.
Ubutumwa burakomeye sere frere, ni inkota itemera mu yombi, ni ukubyemera ukajya mu ijuru, ni ukubyanga ukarimbuka.
Ujumbe ni mwenye wa nguvu, ni upanga unaopiga sehemu mbili, ni kuyakubali uingie mbinguni, ni kuyakataa uangamie.
Niko gahunda zimeze.
Ndivyo ile vilivyo.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Nkiri umusore, sinzi ukuntu bambwiye ngo kujya gusenga mu bafurere ngo kogosha umusatsi.
Nilipokuwa kijana,
Nari mfite umusatsi mwiza.
sijui mtu aniambia kuomba kwa ndugu ni kunyoa nywele.
Abasore ba hano muri Amerika bo nta nubwo bagira umusatsi mwiza,
Wa vijana hata Marekani hawana nywele mzuri, unakuta wameifanya vibaya vibaya,
usanga barayihirimbije, ari ibintu bidashobotse.
ni vitu vyenyewe haviko sawa.
Ariko twebwe twateraga ipasi,
Sisi tulikuwa tunapiga pasi,
ugatera ipasi ugashyiramo amavuta, ugakubitaho agapasi,
unaweka mafuta, unaweka ndani pasi, unapitisha kabisa mzuri.
ukanyereza, maze rwose narasokozaga wandeba ukavuga ati ariko uyu musore afite umusatsi mwiza.
Nilipokuwa ninaichanua wanasema kijana yuko na nywele mzuri, lakini neno lishuka.
Ariko ijambo ryaramanutse, ijambo ryaramanutse.
Hili neno liposhuka,
Abafite umusatsi bagira ngo ni kubabwiriza, ntabwo ari kubabwiriza abasore frere, ntabwo ari kubabwiriza, ni ijambo riri kubivuga.
nywele siwaongelee, sifundishe watu wa manywele. Ni neno ambalo linasema
Tugomba kugira inyota ubugingo, ari uko tugenda uko ijambo rivuga.
inabidi tuwe na kiu kwa neno, tutembee vile neno linasema.
Iri jambo ntabwo hendahenda,
Neno hakuna kupitisha pembeni.
ntabwo tukura gutya ngo ubwo nituvuga aragenda, nituvuga aragenda, nituvuga kuri sere arahita yisohokera ngo ndajya ahandi.
Hatupashi kuwa tunafanya pembeni tukisema, hata tukimsema ataenda, na tukisema kudada tapita anatoka aenda sehemu nyingine.
Umwana w'Imana ntabwo bamuvugaho ngo ababare,
Mtoto wa Mungu abamseme na kasirika, lakini mtoto wa Mungu akimgusa anasema asante Mungu, asante kwa kunisema eko.
ahubwo iyo umwana w'Imana bamuvuzeho aravuga ngo shimwa mwami, shimwa kubera umvuzeho. Sere frere, niba winjiramo hano ugasohoka ijambo ritakuvuzeho,
Ndugu yangu, kama unaingia mahali hapa unatoka neno lija kuongelea, ujue hauko pamoja na Mungu.
uzamenye ko utari kumwe n'Imana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Rero uyu musaza
Wanasema huyu mzee
rero uyu kuzana n'ibikira, ntabwo ari jyewe sere frere, ni Imana.
hivi analeta sasa ni nini? Haiko mimi, ni Mungu.
Niko Imana ivuga.
Ndivyo Mungu anasema.
Ibyo Imana ivuga birasaba ko tubigenderamo, kandi niba udafite imbaraga yo kubigenderamo, saba Imana imbaraga.
Chenye Mungu anasema inabidi tutembelee ndani. Kama huna nguvu ya kutembea ndani, omba Mungu nguvu,
Imana kandi imbaraga irazifite.
na Mungu yuko na nguvu hizo.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Buratomboye ubutumwa burakomeye.
Huu ujumbe uko wazi ndugu.
Niyo mpamvu iyo umufurere yavuye mu butumwa,
Na ndiyo maana ndugu akitoka katika ujumbe, akiona mwingine ndugu, angalia wale, angalia wale,
iyo abonye undi mufurere atangira gukwepa kwepa.
anaanza kufichama.
N'umusirikare wavuye mu gisirikari, iyo abonye undi musirikari arakwepa, kubera umusirikare amubonye aramufata, kandi yageze kwa fande
Ni na askari kutoka katika kinajeshi, akiona mwingine mwanajeshi anaepa, kwa sababu mwanajeshi akimuona anamshika. Akifika kule kwa kiongozi wao wanamchapa fimbo, wanaweka gerezani, hata kumuua anaweza kumuua.
baramukubita, bakanamufunga, no kumwica bakaba banamwica. Mungu awabariki sana.
Amen.
N'umufurere waguye, n'umusere waguye aratekereza ati nimbura nawe aratangira kuvugisha bya bindi ngo kutaje gusengera,
Na ndugu aliyeanguka na dada aliyeanguka anaepa, anasema nikutana na yeye ataanza kuniuliza kwa nini hauombaki tena, acha nijiepee.
reka nigendere nikwepe. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ni igisirikare sere frere, kukijyamo ni ukukigishanyamo imbaraga, ariko zitari izacu, imbaraga dusabye Imana.
Ni kianajeshi ndugu yangu, kuingia ndani ni kuweka imo nguvu. Haiko nguvu zetu, ni nguvu tunaomba Mungu
Rero muri iki gitondo cy'uyu munsi, wowe ugomba gusaba Imana imbaraga.
katika asubuhi ya leo. Wewe inabidi uombe Mungu nguvu.
Biradusaba ko twizera tumaramaje.
Inabidi tukue tunaamini kabisa, tukue hatuna shaka tena.
Ni Imana yo agakiza yaduhaye yakameneye amaraso.
Ni Mungu alipatia wokovu, alimwaga damu kwa ajili ya wokovu.
Niyo mpamvu nawe ugomba kwiyanga ugakunda Yesu Kristo, wowe ukaza nyuma.
Na ndio maana wewe inabidi ujikatae na umpende Yesu Kristo. Wewe unakuja nyuma yake Yesu Kristo.
Yesu Kristo, Dawidi hano yaravuze ngo kubw'urukundo rwawe
Yesu Kristo, Daudi alisema hapa, kwa maana upendo wako uzima,
ubugingo buruta, urukundo rwawe ruruta ubugingo.
upendo wako Unazidi uzima.
Urukundo Yesu Kristo yadukunze ruruta ubugingo bwacu.
Upendo Yesu aliyetupenda unazidi uhai wetu.
Yarabanje aradukunda, bigeze nyuma duha ubugingo.
Yeye alitupenda kwanza, kisha akatupatia uzima.
Ariko yabanje kugukunda, c'est vrai.
Lakini cha kwanza alikupenda kwanza, na alikupenda kabla hujaumbwa.
Kandi yadukunze tutararemwa. Niyo mpamvu urimo hano, igihe amazina ye yanditse, izina rye ryanditse mu gitabo cy'ubugingo,
Ndiyo maana uko hapa, jina lako likishaandikwa katika kitabu cha uzima, hata ukijaribu kuanguka haitakubalika tena.
nubwo washaka kugwa ntabwo bizemera. None se ushobora gushaka kugwa bikanga, ushobora no gushaka guhagarara bikanga,
Unajaribu kuanguka inakataa. Unajaribu kusimama inakataa.
ushobora gushaka kwizera bikanga bye,
Unatafuta kuamini inakataa.
ushobora gushaka kugwa bikanga neza.
Unaweza ukatafuta uanguke inakataa.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Imana ni nzima.
Mungu wetu ni mzima.
Mungu awabariki.
Amen.
Ndizera ko munezerewe.
Naamini mnafurahi.
Oh, bo yewe turarangije, ariko tugomba kugirira inyota ubugingo.
Tunaenda maliza, lakini tukuwe na kiu ya nafsi zetu.
Kugirira inyota ubugingo rero ni uguhagarara uko ijambo rivuga.
Kuwa na kiu ya uzima ni kusimama vile neno linasema.
Hanze y'ijambo nta kiza kiriyo sere.
Nje ya neno hakuna mazuri.
Ni ukuvuga ngo iri jambo uko riri kose rigomba kuduconga, rigomba kuduhindura bashya.
Ni kusema hii neno jinsi lilivyo, inabidi tunyoroshe, inabidi litugeuze upya.
Noneho umuntu yakubona akabona warahindutse.
Mtu akikuona naye abadilike.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Rero mu gitondo cy'uyu munsi, mushiki wanjye nawe mwene data, tugomba kugirira inyota ubugingo, nicyo Imana idusaba.
Asubuhi ya leo ndugu yangu na wewe ndugu yangu, tukue tuna kiu juu ya uzima wetu. Kenye Mungu anatuomba
Ndagira ngo buri wese yumve ko agomba kugirira inyota ubugingo bwe, kugira kuri wa munsi Yesu Kristo nagaruka azasange tumwiteguye, kuko tutamwiteguye ntibizamubuza kugaruka.
kila mmoja ajisikie kuwa na jukumu la kuwa na kiu kwa uzima wake, ili Yesu atakaporudi akute tuko tayari. Bila sisi kujitayarisha haitakataa yeye asirudi.
Nubwo nasanga hari umwe azajyana uwo nguwo, nasanga hari babiri azajyana abo ngabo, nasanga hari batanu azajyana abo ngabo.
Akikuta mmoja atapeleka huyo huyo, akikuta wawili atapeleka wale, akikuta watano atapeleka wale wale.
Ariko navuga umwe uhita uvuga ngo ni njyewe.
Lakini akisema mmoja, useme ni mimi.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Nicyo mbasabira, nanjye nisabira mu izina ry'Umwami wacu.
Hicho ndicho ninawaombea na mimi najiombea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Amen.
My fellow brothers and sisters, everything was said.
Ndugu na dada, mambo yote yamesemwa.
Everything was said very well.
Mambo yote yamesemwa vizuri.
There is no comment for me to say.
Hakuna tena nyongeza.
Thirsting, my brother.
Ndugu yangu,
Kiu, ndugu yangu.
kile kiu.
A person who was a thirster, we are going to see.
Mtu mwenye kiu tutamuona.
You are going to see just by looking at him.
Utamuona kwa kumwangalia, utasema huyu mtu
You are going to say, this person is thirsty.
Amen.
ana kiu.
Amen.
My fellow brothers and sisters, this word came for a purpose.
Ndugu na dada, haya maneno yalikuwa kwa sababu, angalia maishani mwako, angalia maishani mwako,
Look unto your life. Look unto your life. Are you thirsty of the word of God?
Amen.
una kiu kwa neno la
Amen.
Are you thirsty?
Mungu? Una kiu ama una na kiu?
And if you are not thirsty, there is only one person who can give it to you.
Kuna mtu mmoja tu anaweza kukupatia.
The woman on the wall.
Ule mwanamke kwenye kisima, ule mwanamke Msamaria akamwelezea Yesu, unipatie na mimi
The woman Samaritan. He told Jesus, give me, for me not to thirst no more.
Amen.
nisiwe na kiu.
My fellow brothers and sisters, that is also our prayer.
Ndugu yangu na dada yangu, haya ni maombi yetu.
We have to pray as the woman said, give us this water for us not to thirst no more.
Inabidi tuombe kama ule mwanamke, unipatie haya maji na sisi tusiwe na kiu.
My fellow brothers and sisters, if God
Ndugu yangu, dada yangu, ama Mungu anakupatia yale maji, anakupatia maneno lake, hautakuwa na kiu tena.
gives you that water, give you his word, you are not going to thirst no more. That's why each and every one of us is going to stand up and meditate upon the word that each and everyone had.
Ndio kwa maana kila sisi zote naenda kusimama kufikiria kwa haya maneno na ile sisi wote tulisikia.
As we are going to sing this song, we are going to meditate upon the word.
Wakati tutaimba ile mwimbo, tutaenda kuyafikiria. Tule mitotela, tule mitote, tule mitotela, tule mitotela, mwelesa Tunakuabudu, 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 tunakuabudu. E Mungu, e Mungu we, kujeni tumsifu, kujeni tumsifu, kujeni tumsifu, kujeni tumsifu, kujeni tumsifu, kujeni tumsifu. E Mungu, e